Mlezi wa Mkoa wa Tanga ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya CCM Taifa Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla ametoa agizo hilo wakati akizungumza na viongozi pamoja na wanachama wilaya ya Handeni katika ukumbi wa mikutano wa Makuti uliopo Handeni mjini. Katika kulitekeleza hilo, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais alimtaka mkuu wa mkoa wa Tanga kuwachukulia hatua watendaji wake wasiokuwa waaminifu kwa lengo la kuhakikisha ilani ya CCM inatekelezwa vyema.
Na mkuu wa mkoa, watendaji wote wafahamu hili ndani ya mkoa wetu, na wale wazembe wazembe wasiotaka kuyatekeleza haya, wanaodharau chama, sina haja ya kukwambia, wewe endelea tu na utaratibu tunyoshe.
Akizungumza katika kikao hicho cha ndani, Mheshimiwa Hemed aliwakumbusha viongozi hao kuachana na tabia ya makundi kupitia uchaguzi uliomalizika mwaka 2020 ili kuwapa fursa viongozi waliochaguliwa kufanya kazi ya kuwatumikia wananchi katika maeneo yao.
Huna sababu ya kumfanyia majungu kiongozi ama mwanachama mwenzako. Kama amekosea, tumpeleke kwenye utaratibu. Bahati nzuri Chama cha Mapinduzi kila kipengele kimeweka taratibu zake za kinidhamu na za kazi za ufuatiliaji. Hatuna sababu ya kuyafanya hayo, tuna kila sababu ya kushirikiana.
Mapema asubuhi, mjumbe huyu wa kamati kuu ametembelea shina nambari 5 katika kata ya Kivesa wilaya ya Handeni na kusalimiana na wanachama. Akiwa katika eneo hilo, viongozi mbalimbali akiwemo mbunge na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya hiyo walimueleza mlezi huyo juu ya faraja yao walionayo kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa
Tangu mama aingie madarakani tumepokea takribani milioni 148 kwa sababu ya kumaliza changamoto ya dawa.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametutengea bilioni 380, mradi mkubwa wa kitaifa ambao utaenda kutekelezwa kwenye bajeti hii, mkubwa kuliko miradi yote Tanzania nzima.
wakati mchana makamu wa pili wa rais ameshiriki katika ujenzi wa kituo cha afya Sendeni, ambapo kituo hicho kitakapokamilika kinatarajia kuwahudumia wananchi takriban 300,000 wa wilaya ya Handeni. Akisoma taarifa ya ujenzi wa mradi huo, mganga mkuu wa afya ya wilaya Kanasia Michael Shaw alimweleza makamu wa pili wa rais kwamba
Mradi huu una manufaa kwani halmashauri ya wilaya ya Handeni inakadiriwa kuwa na jumla ya wakazi 370,438 katika tarafa 6, kata 21, vijiji 91 na vitongoji 770.
wakati wa jioni Mheshimiwa Hemed amefika katika wilaya ya Korogwe katika eneo la skuli ya sekondari Joel Bendera na kuweka jiwe la msingi kwa ujenzi wa maabara pamoja na kufungua vyumba viwili vya madarasa ya kusomea wanafunzi. Akikagua mradi huo, mjumbe huyo wa kamati kuu amewaagiza wasimamizi